Nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Shida za dunia mimi zimenichosha, ndiyo maana niko hapa nisikie neno lako.
Nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Magonjwa ya dunia mimi sitayaweza, ndiyo maana niko hapa nisikie neno lako.
Nimekuja nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Baba, Vita vya dunia mimi sitaviweza, ndiyo maana niko hapa nisikie neno lako.
Nimekuja
Nimekuja Baba,
nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Dunia sitaiweza Bwana, ndiyo maana niko hapa nilisikie neno lako loliweka tayari kwenye kinywa cha mtumishi wako. Tumie Bwana kwa ajili ya maisha yetu. Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja
Baba,
nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja, nimekuja.
Tumeokolewa na mengi ndugu zangu. Tuko hapa ni kwa neema tu. Tusikie kutoka kwa mtumishi wake. Neno tayari ikishaandaliwa ndani ya kinywa chake, bado mimi na wewe tukupokea. Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja Baba, nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja Baba, shida za dunia mimi sitaziweza, ndiyo maana niko hapa nisikie neno lako.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja, magonjwa ya dunia mimi nimeyachoka, ndiyo maana niko hapa nisikie neno lako.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja, sina ya dunia mimi sitaki tena, ndiyo maana niko hapa nisikie neno lako.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja Bwana, ufisadi wa dunia mimi umenichosha, ndiyo maana niko hapa nisikie neno lako.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja Bwana, fitina za dunia mimi zimenichosha, ndiyo maana niko hapa nisikie neno lako.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja Baba mbele zako. Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako nisikie neno lako.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja, nimekuja, nimekuja
Nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Baba, nimekuja,
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
nimekuja mimi, nipokee Bwana. Nimekuja,
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
nipokee Bwana. Nimekuja, nimekuja, nipokee jinsi nilivyo.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Oh, nimekuja, nipokee Bwana jinsi nilivyo.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nioshe Bwana. Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja Baba, anasa za dunia mimi zimenichosha, ndiyo maana niko hapa nisikie neno lako.
Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja mbele zako kusikia neno lako.
Nimekuja Baba, Zina za dunia mimi E Yawe, E Yawe, twakutukuza. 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 E yale umetenda ni makuu maishani. E Yawe, E Yawe, twakutukuza. E yale umetenda ni makuu maishani. E Yawe, E Yawe, twakutukuza. E Yawe, E Yawe, E Yawe, twakupenda. E Yawe, twakusifu. E Yawe, twakupenda. E Yawe, una nguvu. E Yawe, ni mushindi. E Yawe, unatosha. E Yawe, ni mushindi. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mungu wetu? Ah. Tunamsifu Mungu wa mwanzilishi tukifikiria alikotutoa ni mbali jamani. Makofi, makofi na vigelegele. E Yawe, una nguvu. E Yawe, unatosha. E Yawe, twakuinua. E Yawe, unatosha. E Yawe, una nguvu. E Yawe, unatosha. E Yawe, twende wapi? E Yawe, unatosha. E Yawe, una nguvu. E Yawe, una uwezo. E Yawe, unatosha. Lift Jesus up! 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 Vigelegele!
Nzuri sana
Preachers, you have a very good work.
kuchukua watu waovu
Taking wicked people and bringing them to God.
kuwaleta kwa Mungu, kuchukua watu waovu
Taking all evil people and bringing them to God.
kuwaleta kwa Mungu. Sisi tulikuwa vijana watatu ambao hatuachani.
We were three boys that you could not separate from each other.
Sasa wakati tunatembea
Now, at the time we were walking on the road,
barabarani, unajua kama mtu anakuja na wewe umekaa, unajua yeye ndiye atakaye kusalimia.
you know when one is coming from and you're seated, you know he's the one who will greet you.
Kwa hivyo akifika karibu unanyamaza, ukingoja kusalimiwa, alafu sisi tunapita.
So when he comes close, you keep quiet, waiting to be greeted. Then we pass.
Na si kwamba hatumjui, tunamjua na tunapita.
And it doesn't mean that we don't know him. We know him very well. And then we just pass.
Basi wanashikwa na kunyamaza mpaka ufika kama kule mbele,
So they'll be quiet till you move some steps ahead.
alafu unasikia wanazungumza huko nyuma,
Then you hear them talking behind.
yaani hao wanapita watu hapa bila hata kusalimia,
So they're just passing by without greeting people here.
wanashangaa.
They're surprised.
Basi tulikuwa na tabia hiyo,
So we had that culture.
si kwamba tuna wazimu, tuwazima, lakini tuna alama ya wazimu kwa kichwa.
And doesn't mean that we are insane. We are very much sane. But we have this mark of insanity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukaja tukaokoka,
Then we came to salvation.
tukarudi tena kuwasalimia.
Then we went back greeting them.
Ile siku ya kwanza walishtuka, maana walijua hatutasalimia,
The first day, they were shocked because they knew very well we won't greet them.
lakini tukawasalimia tena kwa amani.
But we greeted them with a lot of peace.
Basi wakashtuka, lakini wakasalimia tena.
So they were shocked again. They responded to us.
Lakini tulipofika kule mbele, wakaulizana walifanywa nini hao,
But in front there, after they asked each other, what has happened to these people?
wamegeuka kusalimia watu tena.
They've changed now, they're greeting people.
Mmoja akasema kuna mhubiri hapa, namuona anatembea na hawa,
One said, there's a preacher here. We think maybe he's working together with them.
yeye ndiye aliwaweza, amewapeleka kanisani.
He's the one who has taken them back to church.
Ni kanisa lipi hilo?
Which church is this?
Sasa wakaanza kulichunguza hilo kanisa liliotuweza sisi mpaka tunaenda kanisani kuabudu.
Now they started spying the church. That disabled us, now we are going to church.
Wakwambia liko kule forest kule.
They were told it's in forest.
Wakaja Jumatano,
They came on Wednesday.
wakapata hata tumekaa hapa mbele hapa,
They found us seated in the front face, waiting for the service.
wangoje ibada ikaisha. Wakatufuata hapa wakatusalimia.
They followed us and greeted us.
Nyie kumbe mnakuja hapa eh?
So you normally come here, yes.
Mliokoka eh?
Were you saved? Yes, we were saved.
Mtu akitaka kuokoka anafanyaje?
If one wants to be saved, what should they do?
Tukawaambia njoni hapa,
We told them, you come here.
tukawapeleka kwa mhubiri, wakaketisha wote watatu hapa.
We took them the picture. They were all sat down.
Unaona ule ubaya Mungu alipougeuza ukaanza kuokoa watu.
You see the evil? When God changed, it started saving people.
Na ilikuwa tunaonekana maadui,
And we were seen as enemies.
tunaonekana watu ambao hatufai chochote, lakini Mungu akageuza.
We were seen to be people who were totally worthless. But God changed.
Baada ya kukutana na wahubiri, wakatuambia maneno ya Mungu, tukakubali maneno ya Mungu,
After meeting the preachers, they told us about God. We concurred with the words of God.
tukawa viumbe vipya,
Now we were new creatures.
tukabadilika.
We changed.
Sasa wale waliokuwa wakituona tu wabaya wakataka kujua tulifanywaje,
Now, those who used to see us evil, they wanted to know what happened to us.
wakaambiwa wameingia kanisani.
They were told these people have gone to church.
Wakataka kujua ni kanisa gani
They wanted to know the name of the church that disabled these people.
limewaweza hawa. Wakachunguza mpaka wakajua mahali tulipo.
They spied till they knew where we used to go to church.
Wakaja hao nao wakaja wakaokolewa nao.
They came, they also got to salvation.
Tukawa kwa ule ubaya wetu tumeongeza washirika watatu,
Now our evil had gone away and the three followers had come to church.
wakaingia kanisani.
They came to church.
Kwa hivyo wahubiri, Mungu awabariki sana kwa kazi yenu nzuri.
So preachers, may God bless you so much for your good work.
Mungu aliwaita, hakuwaita bure.
God called you. He didn't call you futilely.
Mna kazi ya kufaa kuwafanya watu ambao wamekataliwa warudi tena kuwa watu wa kupendwa.
You have a good work to do. Making people who have been rejected to come back and be loved people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.